Mtazamaji na msikilizaji wa Savvy Media Live, karibu sana katika mahojiano haya maalum. Tuko hapa na Mr. Kamanzi ambaye ni mmoja kati ya wadau muhimu sana kwenye sekta hii ya habari. Karibu sana.
Asante sana.
Asante. TMF imekuwa moja kati ya taasisi ambazo zimekuwa zikiwasaidia sana wanahabari kufanya taarifa zenye kuibua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii. Kwa sasa hivi tunaweza kuiweka wapi nafasi ya TMF katika maeneo gani? Yaani tusema hapa sasa tunaelekeza wanahabari waende kwenye maeneo gani muhimu?
Okay, nitasema TMF sasa hivi tunachofanya, tumekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na tumejifunza jinsi ya kudili na waandishi wa habari na vyombo vya habari. Sasa tangu zamani tumekuwa tukifanya hizo tunasema mafunzo na kutoa mentorship na ruzuku, lakini kwa sasa ambako mimi ndio mkurugenzi tunafanya mambo makuu matatu. Cha kwanza tunafanya utafiti. Sasa utafiti wenyewe umebase kwenye kufanya kujua uwezo wa ndani wa vyombo vya habari na waandishi wa habari. Kwa nikisema waandishi wa habari, tunajaribu kupima kujua wewe kama mwandishi una uwezo gani wa kitaaluma. Chombo cha habari tukiangalia uwezo wake wa ndani kimifumo, ndio kazi tunafanya. Sasa hiyo ni utafiti. Utafiti huo unatutaarifu tufanye nini. Kwa tunafanya cha kwanza ni nurturing. Nurturing sasa Kiswahili chake kwa tunasema ni malezi, kulea. Na utagundua hatuongelei tena training, mafunzo ya siku moja mbili. Tunazungumza kumlea mwandishi wa habari kutoka kwenye point fulani kwenda naye point fulani ya muda mrefu sana. Na chombo cha habari vile vile tunakilea chombo cha habari kwa kuangalia mifumo ya ndani na kuwezesha ili kuweza kujenga mifumo ya ndani iwe ya nguvu. Lakini jambo la tatu ambalo linafanana na hilo, tunazungumza support, kwamba tunakunurture, tunakulea, wakati huo tunakusupport. Na support ziko kwenye levels kama tatu. Tutakusupport maybe financial, inatokana na uhitaji wako, lakini tutazungumza material, yani materials, labda unahitaji vifaa, unahitaji nini, tutakusupport hivyo. Cha tatu tutakupa expert support. Kwa utaona support ziko za aina tatu. So tunakunurture, tunakusupport, ila tukitegemea kwenye utafiti tuliofanya kwamba wewe una uhitaji gani. Kwa hiyo tukifanya hivyo, TMF inadili na mambo ya ndani kwenye vyombo vya habari. Sijui kama nitakuwa nimekueleza vizuri.
Umejibu kwa uzuri sana.
Yeah.
Tunaposema tunadili na mambo ya ndani, tunazungumza pia kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea pia ndani ya nchi. Tukitazama kwa mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wakubwa wa nchi ikiwemo rais, wabunge pamoja na madiwani. Kama mdau wa habari lakini uko kwenye huo wakfu wa waandishi wa habari, nini mnafanya kuwasaidia hawa waandishi ama kusaidia sisi waandishi tupeleke tufanye kile kinachostahili na kufanya uchaguzi uwe wa amani na wananchi waweze kushiriki zaidi?
Sawa. Yeah. Sawa. Sasa tasema hivi, sisi TMF huwa tuna ukiachilia mbali kusema tunajengea vyombo vya habari uwezo wa ndani, huwa ni kwa makusudi fulani. Kusudi kubwa ni kwamba vyombo hivi ama waandishi hawa wafanye uandishi wa habari wa maslahi kwa umma. Ndio actually ndio purpose yake, kwamba tutakujengea uwezo wa ndani, tutakupa labda funds, tutafanya nini, vyote hivyo, mwisho wa siku ufanye uandishi wa habari tunaoita uandishi wa habari wa maslahi kwa umma, na sisi tunaoita uandishi wa habari wa tija. Sasa uandishi wa habari wa tija maana yake ni nini? Ni kwamba katika nchi ya kidemokrasia huwa uandishi wa habari unakaa katikati ya serikali na umma. Ukaa katikati pale unafanya nini? Unaangalia jinsi serikali inavyotimiza wajibu wake wa kikatiba na jinsi wananchi ama umma wanavyoshiriki kwenye shughuli za serikali yao kwa mujibu wa katiba. Sasa hii inakueleza ni ibara ya 8. Soma ibara ya 8, ibara ndogo ya kwanza, na ukasoma zile aya kuanzia A mpaka D, ndio utagundua hapo kwamba chombo cha habari, mwandishi wa habari yuko pale kuhakikisha kwamba jinsi gani serikali inafanya wajibu wake, sababu yenyewe ndio inawajibika kwa umma. Sasa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi ambako sasa ndiyo kati ya misingi ya kidemokrasia ni pamoja na kuwa wananchi wachague, waweke kwenye madaraka viongozi wanaowataka. Ukisoma ibara ya 8 ile ibara ndogo ya kwanza na A, aya ya A inasema hivi: mamlaka yote, serikali inapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi. Na kwa hiyo wananchi wana nguvu juu ya serikali wanaoiweka madarakani.
Ili waweze kuiweka madarakani sawasawa, kuna kuwepo na uchaguzi huru na wa haki. Umeelewa vizuri? Sasa waandishi wa habari na vyombo vya habari vinahitaji kukaa pale katikati ya umma na serikali, na kwenye kipindi hiki ambacho sasa umma unaenda kuchagua kuweka serikali madarakani, umeelewa vizuri? Waandishi wa habari wana role kubwa, kwa sababu umma unahitaji kuwa na ufahamu wa busara. Nasema wawe na ufahamu mzuri ili waweze kufanya uamuzi wa busara. Uamuzi wa busara Kiingereza wanasema informed decision. Huwezi wewe kufanya uamuzi wa busara kama una taarifa ambazo ni sahihi na ni za kweli. Watagundua kwamba waandishi wa habari wanahitaji kuleta kitaaluma sasa, walete taarifa zenye kuaminika zilizochambuliwa vizuri, ili mwananchi agundue kwamba huyu unayetaka kumweka madarakani nina sababu za msingi katika nchi ya kidemokrasia. Sio tu anamweka tu kwa sababu kampa kanga au kampa kitenge ama kampa sukari. Anamweka kwa sababu anajua fika kwamba nina taarifa kwamba huyu ni mtu anayetufaa. Kwa hiyo utaona vyombo vya habari vinahitaji kuzingatia misingi ya kitaaluma, lakini misingi ya kidemokrasia ili umma uweze kuwa na ufahamu mzuri na uweze kufanya uamuzi wa busara kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.
Kwa hivyo unawashauri nini wanahabari katika kuelekea katika hiki kipindi ambacho tunakiendea?
Yes. Ya, kimsingi na washauri kwamba kwanza wazingatie misingi ya kitaaluma. Hilo ni la kwanza. Na nikisema misingi ya kitaaluma ni kwamba hatuhitaji kuona upendeleo wa namna yoyote. Kwa sababu ukishaleta upendeleo wa namna yoyote, nimekwambia kwamba mwandishi wa habari yeye anakaa kati ya serikali na umma, na Kiingereza kinamuita intermediary. An intermediary huwa hana upendeleo wowote. Yeye lengo kuu ni kwamba umma uweze kuwa na ufahamu ili ufanye uamuzi wa busara. Wakishaanza kupendelea, wakapendelea kwa mfano chama fulani cha siasa ama wakakikandamiza chama fulani cha siasa, maana yake ni kwamba umma utakuwa umeingizwa kwenye hali ya sintofahamu, na mwisho watachagua watu ambao hawataweza kuwaletea maendeleo baadaye. Kwa hiyo nitasema wazingatie misingi ya kitaaluma, lakini waandishi wa habari wanahitaji kufanya juhudi kujua misingi ya kidemokrasia. Kama hujui misingi ya kidemokrasia, na nitasema zaidi ni kwamba kwenye misingi ya kidemokrasia kuna dhana tunaita ukuu wa watu. Waandishi wa habari wanahitaji kujua kwamba watu katika nchi ya kidemokrasia wako juu, alafu wajue ukuu wa katiba. Na waandishi wa habari na washauri kwamba waijue katiba. Huwa nawauliza hao waandishi, wewe uliwahi kuiona katiba? Kuna wengine hajawahi kuona hata katiba. Naambia uliwahi kuiona? Uliwahi kuisoma? Umeinywa? Maana yake ni kwamba unajua tunaongozwa kwa misingi ya sheria na katiba ndio sheria mama. Sasa lakini pia waandishi wa habari wajue dhana ya utawala wa sheria. Wakijua hilo tu, sasa wanaweza kuweka au kufanya kazi katika misingi ya kisheria. Basi